Ni taarifa iliyodumu kwa takriban wiki mbili na siku kadhaa baada ya mchezo wa Manchester United na West Ham United ambao ilishuhudiwa kiungo Casemiro akicheza chini ya kiwango na kutakiwa kuihama klabu hiyo. Sasa ni timu za Saudi Arabia zikihitaji huduma yake. Casemiro anaweza kuiacha Manchester United kipindi cha majira ya kiangazi huku akiwa na maslahi makubwa kutoka Saudi Arabia ambako asilimia kubwa uelekeo wake ndiko utakuwa. Klabu za Saudi Arabia bado zipo kwenye mawindo ya huduma ya Casemiro, ambapo katika orodha fupi ya wa Saudi Arabia tangu Oktoba mwaka jana, klabu hizo zimejiandaa kurudi na mapendekezo makubwa kwa lengo la kupata saini ya mchezaji huyo mwenye uraia wa Brazili. Casemiro mwenye umri wa miaka 32, mzaliwa mwaka 1992, alijiunga na klabu ya Real Madrid mnamo Juni 5 mwaka 2015 kabla ya kutimkia kunako Trafford mnamo Agosti 19 mwaka 2022. Mpaka sasa Casemiro ameweza kucheza michezo takriban 23 katika ligi kuu ya nchini Uingereza, huku akipachika bao moja na kutoa pasi mbili tu za usaidizi wa bao, huku akipata kadi za manjano 5 katika ligi hiyo. Zabuni na taarifa rasmi zinazotarajiwa kufuata baada ya bajeti ya mwisho wa klabu za Saudi Arabia nafahamika kuwa katika wiki zinazokuja, ambapo ndipo kila klabu itapata nafasi ya kufuata huduma ya mchezaji huyo kulingana na bajeti ya timu husika.